Mambo mzima?
Poa, mzima.
Bwana, mimi naitwa Ali Puju, unaitwa nani?
Sofia almaarufu kama Sofi Simba.
Sofi Simba. Sofi, tuzungumzie kwa mchezo wa leo wa CRDB. Leo umeweza kushinda magoli 3-0. Unazungumziaje kikosi cha leo?
Mchezo ni mzuri, tumefurahi, matokeo ni mazuri pia.
Okay. Okay. Labda ulikuwa ni miongoni mwa wale mashabiki wa Simba Sports Club ambao waliweza kukimbia siku ile uwanjani.
Hapana, sisi hatujakimbia na wala hatujamuogopa mtani.
Hivi kweli hivi Simba hakukimbia? Wewe ulikuja uwanjani?
Hajakimbia.
Ni ulikimbia.
Hapana, sijakimbia na wala sijamuogopa mtani kweli.
Uwanjani ulikuja Sofia? Hilo ndio swali langu, uwanjani ulikuja?
Hapana, uwanjani sijaja.
Hukuja. Kwa maana yake ulikimbia Yanga.
Sijakimbia.
Sasa hujakimbia lakini uwanjani hujaja.
Sijaja ndio, lakini sijakimbia mechi.
Okay, unazungumziaje kwa yale matokeo ambayo yalikuwa yametokea, mechi kuahirishwa? Wewe kama shabiki wa Simba unaitwa Sofi Simba, si ndivyo? Unachukuliaje ule mchezo kuweza kuahirishwa?
Kiufupi tu tunamwambia tu mtani tarehe itakayopangwa tena na TFF tukutane uwanjani.
Bodi ya ligi yani.
Ndio.
Mko tayari kabisa?
Tupo tayari. Ndio.
Hebu wapenzi wa Simba Sports Club wanakutazama pale duniani kote kupitia Main FM. Ujumbe wako kwa Young Africans, dabi ikitokea uko tayari? Angalia kamera pale waambie.
Ndio, nipo tayari. Ndio.
Ndio usiwaambie uko tayari, waambie kabisa kwamba wapenzi wa Young Africans, mimi kama Sofi Simba nawaambia dabi popote ikija ikipangwa, sisi tuko tayari, msikimbie.
Hatujakimbia na hatuwezi kukimbia. Dabi itakapopangwa basi tutaenda uwanjani.
Dabi itakapopangwa mtenda uwanjani.
Tutaenda uwanjani. Ndio.
Okay, asante sana Sofia.
Naye poa.
Shukrani sana. Opo opo.